Yanga imegoma kuwaachia Kauma na Ecua, passport zao zimezuiliwa na klabu. Ni maneno ya mdau mmoja wa soka hapa Tanzania ambaye ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na kile ambacho wanakiandaa klabu ya Yanga, huku akidai kwamba kwa mjibu wa jarida maarufu la Football de Afrique linaeleza kwamba hivi karibuni wachezaji wa Young African Ecua Celestine na Lassine Kouma waliitwa kujiunga na timu ya taifa ya Chad kwa ajili ya michezo ya kufuzu kombe la dunia 2026, lakini klabu yao hiyo ya Yanga imewakatalia. Chanzo kinasema tangu waliporipoti klabu hiyo imekataa kuachia na hata pasipoti zao zimezuiliwa na klabu. Nimefanya mawasiliano na uongozi wa Yanga kujua upande wa Yanga wao wanasemeje nini mpaka sasa, huku wakiwa hawaonyeshi ushirikiano wa maana, ambapo imeelezwa kwamba wachezaji hao toka walivyosajiliwa na kutambulishwa na klabu hiyo wamekuwa wakipewa kibano kikubwa zaidi, huku ikipelekea kwamba mpaka pasipoti zao kuweza kuzuiliwa na klabu husika ili wasiweze kuondoka kunako klabu hiyo, kwa kuwa wana programu ambayo ni ngumu sana, ambayo mwalimu hahitaji mchezaji ambaye anatoka toka, na hata wachezaji ambao wameweza kuitwa kwenye timu za taifa za sasa kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kwa ajili ya kufuzu fainali za kombe la dunia ambayo itafanyika mwaka 2026. Basi wachezaji hao inasemekana kwamba hawajaenda kuripoti kwenye timu hiyo ya taifa, ikiwa naeleza kwamba chanzo hicho kiweza kuripoti kwamba klabu haihitaji kabisa mchezaji ambaye atakuwa anatoka, hivyo programu walionayo ni kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya nje, hususan ya hapa ya Afrika ambayo yamekuwa ni changamoto sana kwao, hivyo na kufanya wachezaji hao Celestine Ecua pamoja na Lassine Kouma wote wawili kuwa katika kwenye kibano kikubwa zaidi. Katika jarida hilo ambalo liliweza kuzungumzia hayo, ilidai kwamba walipoitwa ili wajiunge na timu ya taifa kwa ajili ya michezo ya kufuzu, lakini klabu hiyo iliweza kuwakatalia wachezaji hao wasiweze kujiunga na hivyo kuwafanya waendelee kula tizi, lakini pia kufanya mazoezi pamoja na wachezaji wengine kwenye klabu hiyo kwa ajili ya maandalizi ya michuano mbalimbali.